Mheshimiwa Rais, huu ndio mwisho wa gwaride. Naomba
Na mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC1, gwaride ndio hilo linaondoka katika uwanja huu na kuelekea katika makazi yao huko pembeni kabisa walipopangiwa. Walikuwa wakitumbuiza kwa muda wa dakika kadhaa, kitendo ambacho kiliwafurahisha wengi waliohudhuria katika uwanja huu, lakini pia na wewe mtazamaji ambaye unaangalia TV wakati huu pia umeburudika na burudani hiyo ya gwaride ambayo ilikuwa ikitumbuiza hapa katika uwanja huu, lakini pia na kutoa heshima kwa mgeni rasmi. Na wimbo umeimbwa wa Sisi Sote Tumegomboka. Lutengano, naona hapa ulihamasika na wimbo huu wa Sisi Sote Tumegomboka, na hii ni ishara nzuri ya kuwakumbuka wale wenzetu ambao walijitolea muhanga kwa namna moja ama nyingine ili kufanikisha nchi yetu, wananchi wawe huru kabisa.
Mhanga.
Lakini jambo lingine la kuzingatia ni kwamba lazima uhuru huu tuudumishe kwa kufuatia na amani. Amani ni jambo dogo tu ukilizungumza, lakini lina thamani kubwa sana, na amani ikitoweka basi hata huo uhuru tutakuwa hatunao, kitendo ambacho waasisi wetu malengo yao hasa ni Wazanzibari ama Watanzania kuwa huru. Naona ulikuwa ukihemkwa na wewe hapa ukifuatisha huu wimbo.
Naam. Najua tuliojengwa katika ile misingi ya maadili ya makuzi ya kijana wa Kitanzania, umepita katika maeneo mbalimbali ya malezi, Jeshi la Kujenga Taifa na kwingineko.
Unauzungumziaje?
Kwa kweli wimbo huu umenikumbusha zama zile za kujitolea kwa ajili, kuna watu wamejitolea maisha yao kwa ajili ya amani hii tunayoizungumza mimi na wewe. Na ndio maana katika wimbo huu anasema kwa roho zao walizotoa hatutasahau maisha yetu yote.
Hakika.
Tutaendelea kuyaenzi na kuweka misingi ile ambayo wao walifia, kwamba tuendelee kuiona Zanzibar ni moja, Zanzibar yenye amani, Zanzibar yenye upendo, yenye haki, sio kuwa na ubaguzi. Ndani ndio ilikuwa lengo, na sisi sote tumegomboka. Ni mara yangu ya kwanza kupata hapa, lakini namna walivyoimba nami nikajiona ni mmoja, naweza kwenda pia mstari wa mbele kwa ajili ya kutetea amani.
Kweli.